Asante sana. Tunaingia katika fundisho letu la siku ya leo. Jana tulikuwa tukiangazia habari njema, tulikuwa tukizungumzia jana, tulikuwa na zungumzia kuhusu nuru. Tukaona Yesu ni nuru ya dunia, na tukaona jinsi nuru inavyotusaidia, na tulijifunza hayo. Baadaye tukafika mahali tuliona Yesu alifanya muujiza kwa kupaka kipofu matope, na mwishowe aliponawa akaona. Bila aliona, wengi wakamuuliza maswali mengi, na alipowajibu hawakuridhika. Mpaka dakika ya mwisho waliweza kumsukuma huyo mtu. Hebu turudi hapo kidogo, alafu niweze kuenda katika somo letu kwa kifupi kwenye Biblia yetu ili niweze kuondoka moja kwa moja. Nataka turejelee katika jambo ambalo tulijifunza jana kuhusu nuru ya uzima. Hebu soma Yohana 9 sura ya 37 hapo.
Yohana 9:37.
Tunaangalia kisa kilichokuwa cha kipofu.
Biblia inasema Yesu akamwambia, umemuona, naye anayesema nawe ndiye.
Biblia inasema akamwambia, anzia 35 mwalimu.
Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje,
Yesu akasikia kwamba yule kipofu ametolewa nje ya hekalu na kufukuzwa.
naye alipomuona alisema,
Sasa Yesu alipomwona yule kipofu akasema,
wewe waamini mwana wa Mungu?
je, waamini mwana wa Mungu aliye nuru ya dunia?
Naye akajibu akasema, ni nani Bwana, nipate kumwamini?
Kipofu akajibu, akauliza ni nani huyo? Maana alikuwa kipofu na sasa ameona.
Yesu akamwambia, umemuona,
Akamwambia, sasa umemuona huyo?
naye anasema nawe ndiye.
Yule anayesema nawe, huyo ndiye Yesu.
Akasema, naamini Bwana.
Kipofu hakungojea chochote, akasema naamini Bwana.
Akamsujudia.
Vile vile akachukua hatua ya kumsujudia Yesu.
Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu,
Yesu akasema, nimekuja ulimwengu humu kwa hukumu,
ili wao wasiona waone,
ili wale wasiona waone
nao wanaona wawe vipofu.
na wale wanaona wawe vipofu.
Baadhi ya Mafarisayo waliokuwapo pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu?
Wakamwambia, je, sisi nasi ni vipofu?
Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa.
Lakini sasa ndio. Asante sana. Wakati kipofu alipoamini Yesu, alipata changamoto mkubwa sana mpendwa. Imagine mtu alikuwa kipofu, ameona, ameelezea kuona kwake, na bado watu wanamshambulia. Ningependa kukuambia msikilizaji, wakati unapochukua hatua ya kumwamini Yesu, unapochukua hatua ya kusema ungetaka kumwamini Yesu, shetani huandaa jeshi lake kubwa na kufanya vita nawe kusudi tu uweze kurudi kwenye jela, ili uweze kurudi kwenye jela. Vile vile unapoamua kuacha maisha ya anasa na maisha ya dhambi, basi shetani hafurahishi na jambo hilo. Hivyo basi utafuta mbinu zote, watu wanaweza kukudhihaki, wasungumze maneno, sema tumekupea miaka 2, tuone kama hautarudi. Siku hizi unajifanya, siku hizi unakaa aje, kwa sababu umechukua hatua ya kumwamini Yesu. Haya yote nashukuru sana kipofu kwa sababu hakusikia hiyo yote na kukubali. Aliweza kwenda kwa msukumo mmoja na akamwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Sasa leo hii ningetaka tuangalie mtu mmoja aliyeitwa Zakayo. Zakayo ni mtu mmoja aliyekuwa mtu mashuhuri sana kwa kufanya kazi ya serikali. Tena alikuwa ni mtu mfupi sana. Alikuwa ni mtu mfupi na aliitwa Zakayo mtoza ushuru. Hebu tusome kwenye kitabu cha Luka tusikie pia kisa chake kilikuwa namna gani, kando na ile kisa ambayo ilikuwa ni ya mtu kipofu. Hebu soma.
Luka 19:1 kuendelea mpaka 10.
Luka 19 inasema, naye alipoingia Yeriko
Naam. Tunapewa kisa cha Yesu alipoingia Yeriko.
alipitia katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo,
Yesu akapita hapo na akajua kwamba kulikuwa na mtu anaitwa Zakayo.
mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri.
Tena huyu mtu alikuwa ni tajiri sana.
Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani,
Ati mtu huyo alikuwa akitafuta sana kumuona Yesu
asiweze kwa sababu ya umati wa watu,
na asiweze kuona kwa sababu watu walikuwa na umati mwingi sana.
maana ni mfupi wa kimo.
Asante sana, endelea.
Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona,
Huyu mtu alitangulia akakimbia kwenye mkuyu ili aweze kumuona Yesu,
kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile.
kwa sababu alijua Yesu atapita njia hiyo.
Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia Zakayo,
Wakati Yesu alipofika chini ya yule mkuyu, akatazama juu akamwambia Zakayo,
Zakayo, shuka upesi,
Zakayo shuka upesi.
kwa kuwa leo imepasa kushinda nyumbani kwako.
Akamwambia, leo imenipasa kushinda nyumbani kwako.
Akafanya haraka akashuka,
Imagine, akashuka haraka sana
akamkaribisha kwa furaha.
akamkaribisha Yesu kwa furaha mbele za umati.
Hata watu walipoona
Watu walipomuona kwamba yeye amejitokeza bila hata ya kuogopa.
walinungunika wote wakisema,
Hebu sikia watu kusema kweli, mtu anajitoa kwa Mungu. Wakanungunika wakisema,
ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
kwani walitaka huyo Zakayo akufe?
Zakayo akasimama
Zakayo akasimama akamwambia Bwana,
akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila,
nusu ya mali yangu, na kama kuna mtu nimemnyang'anya kitu kwa hila.
namrudishia mara nne.
Imagine. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni jambo la pekee sana. Tumeona kisa kimoja cha mtu aliyeitwa Zakayo. Zakayo alikuwa akikaa katika sehemu hiyo ambayo umesikia Yeriko, na Zakayo alikuwa mfanyikazi katika hiyo mji, na kwa sababu kulikuwa na biashara kubwa katika kubadilishana pesa ama katika shughuli za biashara, basi Zakayo alikuwa akichukua kodi mahali pale, na katika hiyo sehemu kulikuwa na mhubiri mashuhuri ambaye aliitwa Yohana Mbatizaji. Alikuwa amehubiri sana kuhusu Bwana Yesu. Tutazungumzia hapo mbele kidogo baadaye. Na basi alikuwa ameelezea kwamba Yesu anakuja na tena ndiye mwokozi wa ulimwengu. Naye Zakayo alikuwa amesikia mara nyingi kuhusu mahubiri hayo na yalimvutia sana. Na basi siku ile alipoona umati na ya kwamba Yesu anakuja, alitaka kumuona Yesu sana, na moyoni mwake alikuwa na usumbufu katika moyo wake jinsi angeweza kusamehewa dhambi na kuhurumiwa. Lakini mpendwa, kijambo ambalo limenifurahisha pale ni kwamba Yesu alijua kwamba Zakayo anamtafuta. Yesu alijua kwamba Zakayo anamtafuta, na ijapokuwa alikuwa amezuiliwa na umati wa watu, Zakayo aliona kile ambacho kinaweza msaidia ni akimbie juu ya mti. Hebu fikiria, watu wamejaa mahali, wamesonga mtu, wamesonga mahali, na mtu ni mfupi kimo cha kwamba haoni chochote, anaona tu watu, ako chini hapo akiona miili za watu imemzuia. Lakini akawaza moyoni ya kwamba maana mimi ni mfupi, takachonisaidia ni mti. Akakimbia kwenye mti. Na usisahau huyu mtu mwenye anaenda kupanda juu ya mti sio ngetai, yani sio ile ngeti, ile ni ngoleji ngeti anangele malogo, sio watoto. Huyu sio mtoto anakimbia kwenda kupanda juu ya mti ati anaenda kukula matunda, ama ni mtoto anataka kumuona tu Yesu akipita bure. Hapana, huyu Zakayo alikimbia juu ya mti na hakuhesabu cheo chake kuwa ni kitu. Imagine mtu ambaye ni wa ofisi kubwa, Anajulikana kama kiongozi fulani katika kaunti hii yetu. Lakini akaenda akapanda juu ya mti, na Yesu alipofika hapo akamuita kwa jina Zakayo. Hata Yesu anakujua kwa jina, mwenyeji wa maeneo haya. Amejua umekuwa ukimtafuta siku nyingi na hujamuona. Umekuwa ukimtafuta, kuna mambo ambayo imekuwa ikikuzuia kumuona Yesu, lakini Yesu naona ni vyema aweze kutembelea mji huu wa Majengo ili uweze kusikia sauti yake, ili unapouliza huyo ni nani ama ni wakina nani hao wanaozungumza, basi na katika kuuliza kwako ni kwamba ni habari ya Yesu inatangazwa katika sehemu hii. Mpendwa msikilizaji, Zakayo hakuweza kuona umati wa watu kwamba watasema nini. Alienda juu ya mti, na Yesu alipofika hapo akamuita kwa jina. Yesu anafahamu hata majina yetu. Alipomuita akamwambia, leo hii nitaweza kuwa pamoja nawe katika nyumba yako. Naye watoza ushuru wakaanza kunung'unika wakisema ya kwamba mtu huyu ambaye ni Yesu, mtu aliyehesabiwa kwamba ni nabii mtakatifu, anaendaje kwa mtoza ushuru, tena kwa mtu mwenye ni mwenye dhambi? Watu walimhesabia Zakayo kwamba ni mtu mbaya sana, na hata watu ina maana ya kwamba watu wa enzio ambao ni Mafarisayo hawakutaka kuwatembelea watu kama hao waliokuwa watoza ushuru, na hawakutaka mambo yao. Kwa nini? Tunaona wakikataa, na hata walitaka hata Yesu asiende huko. Hiyo inatufundisha nini? Hata mahubiri haya yanapoletwa hapa, shetani hakutaka iletwe huku. Kwa sababu shetani alijua wewe utaokolewa, wewe utafanya uamuzi, na angelitaka hata mbinu zote siweze kusuiliwa. Lakini ninaamini ya kwamba wakati Yesu amemwandaa mtu ili aweze kusikia habari zake, hakuna kile kinachoweza zuia. Hata kama Zakayo alijaribu kuzuiliwa na umati wa watu, wingi wa umati, bado Mungu alimpatia option ya kwamba anafaa kusimama juu ya mti ili aweze kumwona Yesu. Na kwa kweli Yesu hakumpita Zakayo, wala hakutaka kusema watu watasemaje, bali aliweza kusimama pale. Aliposimama hata umati ukasimama, na Zakayo aliweza kushuka. Zakayo aliposhuka aliweza kusikia watu wakinung'unika na kusema, anaendaje kwa watu ambayo ni mwenye dhambi? Hebu rudi hapo mwalimu, tusikie vile walivyozungumza.
Luka 19
Naam, akaenda hapo.
mstari wake ni wa 8 wa 9. Yesu akawaambia, leo wokovu umefika nyumbani humo.
Anzia mstari wa 7.
Mstari wa 7 inasema, hata watu walipoona walinung'unika wote
Watu walipoona, yaani watu wote walipiga kelele wakanung'unika.
wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Ndio,
Zakayo akasimama akamwambia Bwana,
sikia kazi ambayo ilikuwa imefanywa na Roho wa Mungu ndani ya maisha ya Zakayo. Akasemaje?
tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini,
Tazama, tazama nusu ya mali yangu nawapa maskini.
na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4.
Yaani akasema kama nilikuwa nimenyang'anya mtu kitu nitarudisha mara 4. Je, alitimiza mambo yapi Zakayo katika maandiko matakatifu? Hebu tuangalie kitabu cha Mambo ya Walawi 23. Kitabu cha Mambo ya Walawi 23:35 na 37.
Biblia inasema
Je, kama mtu angechukua hatua kama hiyo hata enzi ya zamani, mtu ambaye huenda akawa amenyang'anya watu mali na kuchukua vitu vya watu, ilikuwaje?
23:35, siku ya kwanza kutakuwa na kusanyiko takatifu.
Mambo ya Walawi
Mambo ya Walawi 23:35.
25, hebu soma 25:35.
Na ikiwa ndugu yako amekuwa maskini
Na ikiwa mtu yako amekuwa maskini
na mkono wake umelegea kwako,
Na huenda mkono wake imelegea kwako. Yaani tukisema mkono umelegea kwako ni kwamba hata watu waweze kuwa maskini katika hii dunia imetokana na watu kujirudikia mali. Huenda ikawa wewe unafanya kazi ya serikali, umejirudikia mali ambazo zingesaidia raia, basi umejiwekea, na watu wakaanza kuona umaskini, na watu wakaanza kulia kwa ajili ya umaskini. Zakayo naye aligundua ya kwamba vile vile mali aliyokuwa nayo imekuwa ya kwamba watu wengine wamekuwa maskini kwa sababu ya kazi aliyofanya kwa kuwagandamiza na kuwatendea kile alichotenda. Endelea tusikie.
Ndipo utamsaidia, atakaa nawe kama mgeni na msafiri.
Yaani kama mtu angeweza kuwa maskini na kupungukiwa, atakaa kwako kuwa mgeni na msafiri.
Usitake riba kwake wala faida,
Usitake faida yoyote kwake.
bali mche Mungu wako, ili ndugu yako akae nawe.
Ili ndugu yako akawe nawe.
Usimpe fedha yako upate riba,
Usimpe fedha yako upate riba,
wala usimpe vyakula vyako kwa kujitakia faida.
wala usimpatie vyakula vyako kwa kujitakia faida.
Mimi ndimi Bwana Mungu wako aliyewatoa katika nchi ya Misri ili niwape nchi ya Kanaani, nipate kuwa Mungu wenu.
Ndio. Asante sana. Hivyo ndivyo Mungu aliwashauri Waisraeli, na huyu Zakayo akawa amechukua hatua hiyo ya kuweza kuwarudishia watu walio maskini ama kuwawagagia maskini nusu ya mali yake, na kama alinyang'anya mtu anamrudishia. Hiyo inatuonyesha nini? Kutubu kwa Zakayo. Zakayo aliweza kutubu, na ni nini ambayo ilimsababishia kutubu? Ni Roho wa Mungu alipompa nafasi. Leo hii msikilizaji, Yesu anazungumza nawe, na Yesu alizungumza na Zakayo kupitia kwa mtumishi wake aliyeitwa Yohana hapo awali, akampatia habari hii. Hebu tusome Luka 3 sura yake ni ya 12, tusikie inasemaje. Zakayo alikuwa amesikia mahubiri ya Yohana Mbatizaji. Yohana alikuwa akihubiri, akiwazungumzia watoza ushuru, akiwazungumzia maaskari, akizungumzia wanabiashara aina mbalimbali, akiwapa habari ya kumwamini Yesu. Soma.
Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa,
Watoza ushuru nao walikuja wakabatizwa na Yohana.
wakamuuliza,
Wakamuuliza Yohana,
Mwalimu, tufanye nini sisi?
Mwalimu, tufanye nini sisi?
Akawaambia,
Yohana aliwaambia nini wale watoza ushuru?
msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa.
Msitose watu zaidi. Kuna kile ambacho kimeamriwa na serikali, lakini sasa wanasema msitose kodi kuliko kile ambacho imeamriwa na serikali. Ndio
Askari nao wakamuuliza wakisema,
askari naye wakauliza Yohana wakisema,
sisi nasi tufanye nini?
hata na sisi tufanye nini tukiwa maaskari?
Akawaambia, msimdhulumu mtu,
Akawaambia askari, yaani usiende ukadhulumu mtu.
wala msimshtaki kwa uongo,
Unajua kuna askari ambao wanashtaki watu kwa uongo
tena mtoshewe na mshahara wenu.
na wanafaa kutoshewa na mshahara yao. Ndivyo Yohana alivyowaambia. Sasa huyu Zakayo alikuwa amesikia mahubiri hayo yakihubiriwa na Yesu, na hivyo basi ikihubiriwa na Yohana, na hivyo basi alipomuona Yesu anakuja na ndiye anasamehe watu dhambi. Hebu tusome kwenye kitabu cha Yohana 1:29. Hiyo ndio iliyomfanya Yohana ama Zakayo kumtafuta Yesu. Soma.
Siku ya pili yake akamwona Yesu anakuja kwake,
Basi Yohana akamuona Yesu akikuja kwake, akasema,
akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu
hebu tazameni mwana kondoo wa Mungu
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
anayebeba dhambi za ulimwengu. Msikilizaji, asante sana. Kumbe Yohana alikuwa amehubiri kuhusu Yesu jinsi anavyobeba dhambi za watu wote duniani, hata Zakayo akiwa mmoja yao. Na basi Zakayo alijua ya kwamba usalama wangu tu uko kujisalimisha kwangu kwa Bwana Yesu. Hakuogopa umati na yale yote yaliyozungumziwa kuhusu ubaya.
Utajiri ambao alikuwa amejipatia, watu walikuwa wamemdhulumu na kuzungumza mabaya juu ya kazi aliyokuwa akifanya. Basi nyumbani kwake ambao Mafarisayo hawakuwa wakitembea siku hiyo, umati mkubwa sana uliweza kwenda katika nyumba ya mtoza ushuru. Penda msikilizaji, wakati unaporuhusu Yesu kuja katika maisha yako, mambo makubwa Yesu anatenda juu ya maisha yako. Nyumba ambayo ilidharauliwa, nyumba ambayo ilizungumziwa mabaya, mpendwa msikilizaji, mambo yalibadilika. Huenda ikawa umekuwa ukizungumziwa mambo mabaya kwa ajili ya tabia ulio nayo. Umekuwa ukinenewa mabaya katika mji huu kwa sababu ya maisha yako, lakini kuna mmoja tu anayejali maisha yako sana. Hata kama watu watalalamika, hata kama watu watazungumza yapi, kuna mmoja anayejali maisha yako sana na anayekujua kwa jina, anajua mahali unaishi na anajua changamoto unayopitia, na ndiyo leo hii anakuita. Angependa kuwa mgeni wako katika maishani, angependa si mgeni wa kupita. Mpendwa, Yesu angetaka kuwa mgeni wako wa kupita, anataka kuwa mgeni na akae kwako, na mambo yako yatabadilika. Watu ambao hawajakuwa wakikuja kwako, wengi watakuja nyumbani kwako. Haleluya!
Amen.
Wengi watakuja katika nyumbani kwako. Kwa nini? Maana Yesu atakuwa ametembea, si kama mpitaji. Alipoenda kwa Zakayo, hakuwa tu kwa ajili ya maisha tu ya Zakayo, pia ni kwa ajili ya familia ya Zakayo. Na ndiyo maana Yesu amemwambia, hakumwambia wewe peke yako, nyumba yako, nyumba yako leo imepata wokovu. Mpendwa msikilizaji, unapochukua hatua ukiwa mzee, unapochukua hatua ukiwa mama, kwa kweli nyumba yako inapata wokovu. Kwa nini? Yesu ametembea nyumbani kwako. Yesu ametembea nyumbani kwako, si kama mpitaji, bali ni mtu wa kukaa pamoja nawe. Ufunuo 3 sura ya 20, Biblia inatuambia vipi? Yesu anatuambiaje?
3:20 nasema, tazama nasimama mlangoni
Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha.
nabisha, mtu akiisikia sauti yangu
Mtu akibisha akisikia sauti yangu
na kufungua mlango,
na kufungua mlango kama Zakayo.
nitaingia kwake,
Sasa anasema ataingia kwa nyumba ya huyo mtu
nami nitakula pamoja naye
na Yesu ataanza kukula pamoja na wewe.
na yeye pamoja nami.
Yaani chakula chako kitabadilika, maisha yako yatabadilika. Kwa nini? Aliye mkubwa kuliko rais wa nchi yetu ya Kenya kama vile Ruto, aliye mkubwa kuliko rais wa nchi ya Marekani, aliye mkubwa kuliko kiongozi mkubwa wa dunia mzima, amekuja nyumbani kwako, wala si kama mpitaji, bali kama mwenye kuleta baraka. Unafikiriaje mpendwa, kama leo hii kiongozi wetu wa nchi ya Kenya anaweza sema ya kwamba leo hii nimeona niweze kuja nyumbani kwako wewe, mtu kama wewe? Je, akikuja kwako, je, utaendelea kuishi maisha ambayo umekuwa ukiishi siku zote? La hasha, kuna mabadiliko itatendeka wakati kiongozi mkubwa mashuhuri amekuja nyumbani kwako. Na hata kuja peke yake, kuna watu wengi watamfuata kama umati, wanahabari watakuwa mahali pale, na kuna mambo yatabadilika katika maisha yako. Kwa nini? Mkubwa wa dunia hii ambaye amebeba mali za dunia hii, amekabidhiwa na Mungu, amekuja nyumbani kwako. Sasa fikiria, si mtu kama huyo amekuja sasa kwako, amekuja mtu mkubwa zaidi ya kiongozi wa nchi ya Kenya, amechukua nafasi kukaa na wewe katika nyumbani mwako, baada ya wewe kuruhusu yeye achukue nafasi na usukani ama kuchukua nafasi nyumbani kwako. Mpendwa msikilizaji, hautadumu na maisha iliyokuwa ya zamani, bali mambo yataweza kubadilika sana, msikilizaji. Hebu tusome tunapomalizia kwenye kitabu cha Ezekieli 33 sura ya 15. Bwana anatuambia vipi? Mambo ya Zakayo yalibadilika kuanzia hiyo siku, na mazungumzo yaliyozungumzwa mabaya juu yake hayakuweza kuzungumzwa tena. Watu wa namna hiyo walifungwa vinywa vyao na wakanyamaza. Tangu hiyo siku mpaka leo walinyamaza hivyo. Pendwa msikilizaji, vile vile baadaye ikageuka kwamba kunung'unika kwao imekuwa ni sherehe, Imekuwa kwamba ni sherehe. Unapochukua hatua kama hiyo, mpendwa, ya kuenda kwa Mungu, maisha yako yanabadilika.
Biblia inasema kama mtu mwovu akirudisha rehani
Kama mtu muovu akirudisha rehani kama Zakayo
na kumrudishia mtu mali yake aliyomnyang'anya,
na kurudisha mambo ambayo alikuwa akifanya ama mali aliyokuwa amenyang'anya,
akizifuata sheria za uzima,
na kuchukua hatua ya kufuata sheria za uzima, kwa sababu Zakayo alichukua hatua ya kukanyanga sheria za uzima. Yaani, hebu angalia maisha ya Zakayo. Alikuwa akiiba, alikuwa akichukua vitu za watu, lakini vile amechukua hatua ya kukanyangia ama kukanyanga njia za uzima, Biblia inasema
asitende uovu wowote,
yaani huyo mtu asiendelee kutenda uovu tena.
hakika ataishi,
Mungu ameahidi, sio mimi. Mungu ameahidi juu yako mpendwa msikilizaji unayenisikia siku ya leo. Huyo ni ahadi ya Mungu, na ahadi za Mungu ni kweli. Ahadi za Mungu ni kweli. Endelea.
hakika ataishi,
Mungu anasema mtu huyo ataishi, atapata uzima wa milele.
hatakufa.
Haleluya!
Amen.
Hiyo ni ahadi ya Mungu, na Mungu si wa kubadilika. Zaburi 89:34. Mungu si wa kubadilisha mambo yenye amesema. Hebu tusomee hiyo andiko. Mungu si wa kubadilika. Zakayo alipokelewa. Zakayo alipokelewa kwa sababu Mungu alikuwa ameahidi. Alikuwa amezungumza hiyo maneno kwenye kitabu cha Ezekieli, na wale walipokuwa akinung'unika na Zakayo amechukua hatua, wao hawakujua Roho wa Mungu amekwisha fanya kazi kitambo juu ya maisha ya mtu aliyeitwa Zakayo. Hata wewe pia hiyo sauti unaosikia leo ikikushawishi ya kwamba utoe maisha yako, hiyo ni sauti ya Mungu katika maisha yako mpendwa, inayokuzungumzia wewe uweze kuchukua hatua ya kutoka katika njia ambayo si ya haki na kumfuata Mungu. Soma
89 ngapi?
34. Mungu si wa kubadilika.
34 nasema, mimi sitalialifu agano langu,
Mungu anasema agano lake hata lialifu.
sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu.
Mungu amesema hawezi badilisha neno lolote ambalo limetoka kwenye mdomo wake. Hawezi, maana yeye ndiye alisema katika kitabu cha Ezekieli ambao tumesoma. Je, kuna furaha mbinguni wewe unapochukua hatua ya kubadilika? Ndio. Kitabu ni cha Luka 15 sura yake ni ya 7, msikilizaji. Hebu sikia sherehe zinazofanywa kule mbinguni.
Biblia inasema, nawaambia
Biblia inatuambia
vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye,
kunakuwa na furaha tele tele kwa mtu mmoja. Hata kama tunaweza fanya mahubiri haya na ishukue wiki mbili na mtu mmoja aseme nimetubu, mbinguni inaangalia kwamba furaha tele na sherehe zinafanywa mbinguni kwa ajili ya mtu mmoja ambaye hawezi ogopa umati wa watu, ambaye hawezi ogopa kupanda juu ya mti, na hawezi ogopa Yesu akimuita, na anakuja upesi kwa kutoa maisha yake kwa Yesu. Kuna furaha mbinguni, mpendwa msikilizaji, unapochukua hatua ya kubadilika na kumwamini Yesu. Asante sana kwa wote ambao umesikia neno hili, na ninaamini Roho wa Mungu amewaguza mpaka mumeamua hata kusimama kwa mvua na kutaka kusikia neno la Mungu. Bwana akubariki sana msikilizaji, ambaye hata umesimama kwenye mvua muda huo wote, nimekuona ukivumilia, lakini kile kimekusimamisha ni Roho wa Mungu. Hakutaka uweze kusafiri, bila kusikia maneno hayo. Mungu akusaidie sana, kwa sababu ya maneno ambayo umesikia hayatapotea bure. Soma Isaya 55 sura ya 10 inasemaje?
55 fungu la 10, Biblia inasema,
Hiyo ni dokezo ama hiyo ni pongezi kwako ambaye umekubali kusikiza na kuvumilia hata kama kunanyesha. Ndio
maana kama vile mvua inyeshavyo
kama vile hii mvua inatunyeshea hapa, vile inanyesha
na theluji kutoka mbinguni,
na theluji inatoka kule mbinguni kwa Mungu, wala hairudi huko.
wala hairudi huko,
Naona hii mvua imenyesha Kericho hapa, haitarudi tena mbinguni. Ndio
bali huinyesha ardhi
huwa inanyeshea hii ardhi
na kuizalisha na kuichipuza,
na kuiletea nchi mazao tele tele, ndio,
ikampa mtu apande mbegu na mtu ale chakula.
na kumpatia yule aliyepanda chakula chakula ya kukula.
Ndivyo litakavyokuwa neno langu
Ndivyo Mungu ameahidi katika neno hili ambalo tumehubiri.
litokalo katika kinywa changu,
Haya maneno yote tumesoma yametoka kwenye kinywa cha Mungu,
halitanirudi bure,
haitarudi bure kwako mpendwa.
bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Mungu alikuwa ametuma neno hili kwenye sehemu hii akiwa na kusudi, na hivyo yote ambayo imefika kwenye moyo wake na ukavumilia kunyeshewa na ukavumilia kusikiza kwa baridi, haitamrudia Mungu bure. Haleluya! Itatenda mapenzi ya Mungu, na ninashukuru kwa sababu tayari imetenda. Kama mvua inaweza tenda mpaka inafanya watu wanapata mahindi na maharagwe na viazi na mazao mengi, sembuse neno la Mungu haitamrudia Mungu bure. Mungu aweze kubariki neno lake tunapoenda kusimama ili tuweze kupata ombi, na tutaimba wimbo nambari 22, Usinipite Mwokozi unapozuru wengine. Yesu alipokuwa akipita katika Jeriko hakumpita Zakayo. Pia anapopita hapa, naamini hata kuasha wewe pia uliye na ombi kama hiyo ambayo tutaimba kwenye kitabu hicho ambacho kinasema Usinipite Mwokozi. Tunaimba hiyo stata moja.
Usinipite Mwokozi,
Tunaimba stata moja alafu tuombe, maana muda umeisha na muda wangu umeisha. Tunaimba hiyo wimbo tu.
usinipite Mwokozi,
Unisikie unapozuru wengine, usinipite
ninaomba Bwana,
Bwana, Bwana,
naomba
nisikie unapozuru wengine, usinipite.
naomba.
Tunaomba. Mfalme na Mungu wetu ukae mahali pa juu, asante sana Yesu kwa sababu ya kuwepo kwako kati yetu. Asante kwa sababu ya kuchagua sehemu hii ili uweze kupita mahali hapa na kuita watu wako ili waje kwako. Asante maana umesikia maombi ambao wameomba ya kwamba usiwapite unapowazuru wengine. Asante Yesu kwa sababu umesikia maombi yao na wamekukaribisha nyumbani kwao, kwenye mioyo yao, ili familia yao wakapokee mibaraka itokao kwako. Wanaume kwa wanawake ambao wamechukua hatua hii ya kukukaribisha Yesu mioyoni, nyumba zao hazitabaki jinsi ambavyo vimekuwa siku yote Bwana. Asante kwa sababu utakula pamoja na wao na utakunywa pamoja na wao na maisha yao yataweza kubadilika. Asante vile vile kwa watoto na vijana ambao wamechukua hatua hiyo Yesu. Tunashukuru Na kusema ni asante. Hebu tunapoendelea katika vipindi vilivyo mbele yetu, zidi kutubariki kwa pamoja. Kwa jina la Yesu tumeomba kwa imani. Amen.